Naam, kwa kweli sisi kama vijana hapa Kivu tunaona kwamba Tai Family Media inatusaidia sana kukuza vipaji vyetu.
Asante sana kwa maoni yako. Ni dhahiri Tai Family Media inaleta mabadiliko.
Tazama, hii ndiyo Congo DRC, nchi iliyobarikiwa. Ona mazingira ya mbuga hii yanapendeza na kuvutia sana.
Twende kuona jinsi ya kutengeneza video kama hizi kirahisi kwa kutumia simu yako kabisa. Karibu. Hapa nipo kwenye Chatgpt na hapa natengeneza prompt ambayo nitakwenda kuitumia kwa kutengeneza. Hii prompt hapa ni prompt ya Kiingereza, lakini mzungumzaji azungumze Kiswahili kama ambavyo unaweza kuona hizo content, kwa sababu AI hairuhusu kutengeneza, kifupi haikubali prompt za Kiswahili. Kwa hapa nimetengeneza prompt kwenye Chatgpt. Hapa tunatumia Google Gemini kwenye kutengeneza, kwa sababu hapa inakuwa ni simple. Ukishafika kwenye Google Gemini na hapo unapoona ni kwamba utatakiwa upaste prompt yako. Uta click hapo kwenye video hapo kwa chini, ukiona kuna alama ya plus pembeni kumeandikwa video, uta click hapo. Yes, itakwambia hapo VEO3 fast a preview. Na hapo kisha utatakiwa kwenye hicho kibox cha kupaste uweke ile prompt ambayo ulitengeneza kwenye ChatGPT. Na mimi prompt yangu nilishaitengeneza. Kwenye video ijayo nitaelekeza jinsi ya kutengeneza prompt nzuri na vitu vya kuzingatia kuhusu kutengeneza prompt ili uweze kutengeneza video ambayo unahitaji wewe. Kwa ukisha paste prompt yako hapo, utatakiwa utume sasa, uitumie AI ianze kushughulika, na hapo itakwambia usubiri kidogo, inaanza kushughulikia hilo swala. Kwa hapo prompt unavyoona ni realistic gorilla standing in the lunch green landscape na zaidi hapo nimeandika. Kwa hapo itaanza kutengeneza. Tunasubiri natengeneza kwa ndani ya sekunde chache tu. Ila cha msingi kama ni mgeni kwenye channel yake kisha subscribe, kwa sababu soon tunakuwa tutatengeneza video nyingi ambazo zinahusu mada kama hii, ili tuelekeze na watu waizoee hii AI, kwa sababu tunajua watu wengi tumetofautiana uelewa. Hivyo nitajitahidi ndani ya kipindi hichi nitengeneze angalau content 3 au 4, na kila content itakuwa na aina yake au kitu cha msingi. Kama utakuwa na swali, kama utakuwa hujaelewa, weka comment, na kama utapenda video hii like ili kuonyesha upendo wako na zaidi. Okay, tusubiri hapo ina load. Kama nilivyokuambia hapo zinatumika tu ni prompt za Kiingereza pekee ndo ambazo zinakubalika. Kwa hiyo unapokuwa unaandika prompt inabidi uhakikishe kwamba ni ya Kiingereza, lakini utafanyaje sasa ili mzungumzaji azungumze Kiswahili? Nadhani hilo ni swala ambalo pia wengi mtakuwa mnajiuliza. Ila cha msingi hakikisha umesubscribe, kwa sababu video ijayo nikitoa ambayo nitaelekeza jinsi ya kutengeneza prompt ambayo itakuwa ya Kiingereza lakini bado mzungumzaji atazungumza Kiswahili. Kama unavyoona video ipo tayari. Hiyo hapo, your video is ready. Kwa hiyo na uniambia hapo kwa siku naweza kutengeneza zingine video 2 kwa siku. Kwa hiyo hapo unavyoona video hiyo hapo nimeitengeneza. Ngoja tu play video hii hapa. Nadhani mpaka hapo step ya kwanza umeona jinsi ya kutengeneza video. Maana una paste tu prompt and then unaitumia, inatengeneza kila kitu, inaweka background sounds kama hivyo. Kama unavyoona hiyo hapo nimeshatengeneza na inakuwa inaweka na sauti kabisa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba unachukua tu hiyo prompt yako unaipaste hapa, yenyewe inakutengenezea, inakuwekea background sounds na mambo kama hayo hivyo, na wewe unakuwa tu ni kudownload, na kama ni kuupload una upload hivyo tu. Na hiyo ni video ya kwanza nimesha kuelekeza na umeona hiyo jinsi ya kutengeneza, ila nitajitahidi kwenye video hii nitengeneze angalau hata video 2 au 3. Subiri. Okay, naona kuna mambo hajakaa sawa, ila ndio hivyo mpaka hapo. Na kilichobaki ni kudownload, na pale unaona kwenye video ukiclick utaona alama kudownload pale, utadownload, na kama unataka kushare utaishare, ila mimi nimeidownload hapo. And then baada ya kudownload inakuwa imeisha hapo, utaingia kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako na kila kitu inakuwa kimeisha, na kinachobaki ni kutengeneza content au video zingine tu. Cha msingi ni kupaste prompt na inakuwa inatengeneza video husika. Kwa ni hayo tu. Kwa wale ambao mmekuwa mkiona video kama hizi za nyani, video za vitu mbalimbali za watu nini hivyo, kwa inakuwa ni hivyo. Tuje kuona na kwenda kutengeneza tena video nyingine kwa ajili ya uzoefu zaidi na watu waweze kuona pia zaidi. Kinachofanya tu ni kwenda pia kutengeneza prompt huku naandikia ChatGPT kwamba nitengenezee prompt, sasa itaandikia prompt ile ambayo mimi nahitaji.
Naiambia kwamba nataka iwe hivi hivi hivi. Uzingatie mazingira, pia mhusika azungumze nini au amekaaje au kwenye eneo gani, yote hayo unakuwa unaandika. Kwa hiyo pia hapa nakwenda kutengeneza na kutengeneza pia prompt nyingine ambayo nitakwenda kutengeneza video nyingine, ila cha msingi hakikisha kwamba una ChatGPT au AI chatbot zingine ambazo ni simple. Unajua kuna ChatGPT, kuna DeepSeek, kuna Claude, kuna sijui zipo nyingi, ila hakikisha unatumia ile ambayo wewe unaona ni rahisi na wewe mwenyewe umeizoea. Kwa hiyo mimi hapa natumia ChatGPT kwa sababu pia wengi wanaitumia, pia unaweza kutumia kwenye WhatsApp, nimeshaelekeza before na mambo kama hayo. So mimi nimeshatengeneza prompt yangu hapa na nimeelekeza iandike prompt aina gani. Kwa naitumia ChatGPT, naandikia kwa Kiswahili lakini naiambia tengeneze prompt ya Kiingereza na yeye inatengeneza kutokana na kile ambacho mimi nimekipendekeza au kile ambacho nakihitaji. Subiri uone hapa natengeneza, kila kitu kinakwenda vizuri. Yaani tuseme kifupi, ukitizama video hii vizuri utakwenda kuwa mwepesi wa kutengeneza na uweze kuona